Unadhani wazo la kupandisha mishahara linaweza likasaidia pia katika kuwasaidia wananchi?
Unajua, kupandisha mshahara ni lugha nyepesi, lakini nataka nikwambie Bwana Tido, kama kuna jitihada tulizozifanya kuwapa wafanyakazi kipato tulizifanya mwaka jana. Mwaka jana kwenye Mei Mosi hatukutamka kupandisha mshahara, na kwa sababu ukitamka unapandisha mshahara, kila kitu kwenye soko kitapanda bei. Wafanya biashara wanajua wafanyakazi tayari wana pesa, kila kitu kitapanda bei, bila kujali kwamba wafanyakazi ni asilimia ndogo ya wananchi wa Tanzania. Wananchi wengi wa Tanzania sio wafanyakazi, lakini ukitangaza kupandisha mshahara, kila kitu kimepanda bei bila sababu, bila kupanda kwa mafuta, bila hali ya hewa, bila chochote, wanaamua tu kujipandishia. Lakini tulichokifanya mwaka jana ni nini? Tulipunguza kodi ya mshahara ile tunayokata PAYE kwa asilimia 1. Pale kuna kitu kimebaki kwenye mshahara wa mfanyakazi. Tumepandisha madaraja na wengine walipanda mara mbili madaraja yao. Ile miaka yote ambayo mtu hakupanda alipanda mara mbili. Na kupanda madaraja maana yake ni kuongezeka kwa mshahara. Iko silent, haikusemwa. Lakini kuna mambo kadhaa mengine tuliyafanya. Kuna kodi za wanaolipa waliosomeshwa 5% tumeifuta. Kwa waliokuwa wakilipa mkopo, ina maana kwenye mshahara wake kuna kitu kilibaki. Kwa mishahara ya wafanyakazi mwaka jana tuliipandishia kwa kiasi kikubwa kikubwa. Lakini kwa sababu hatukutamka, kila mtu atalalamika. Na watu hawa appreciate, hawasemi kwamba serikali imesamehe 1, 2, 3, 4, 5, kwa hiyo kwenye mishahara yetu kuna kitu kilibaki. Hawasemi. Mpaka upande pale useme sasa mshahara kima cha chini shilingi hizi. Pengine unaweza ukakitamka na kisisaidie kuliko yale tuliyoyafanya. Ambayo kwenye bajeti hii tutakwenda nayo pia. Watu watapanda madaraja, isipokuwa PAYE hatutapunguza, tutabakia na ile ile asilimia 8. Lakini madaraja yataendelea kupanda na yale mambo mengine yote ambayo yanampa mtu mfanyakazi mshahara wake uongezeke kidogo, tutakwenda nayo. Tunaangalia mahesabu yetu, mapato yakituonesha kwamba tunaweza kupandisha mishahara, tutapandisha.